Mi naona fahari kubwa sana kwa sababu ninachokiona kwanza, ninajifunza mambo mengi sana na ushahidi uko wazi. Tanzania juzi hapa katika mkutano huu wa SADC tumeshuhudia imetajwa kuwa ndio nchi number 1 kwa ukuaji wa uchumi, tena mataifa makubwa mengine kama South Africa yakiwa nyuma. Sasa hii ni fahari kubwa kwetu kama Watanzania. Kwa hivyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Magufuli na huu mtazamo wake wa Tanzania ya viwanda. Kwa upande wa wizara yetu sisi ya mifugo tuko nao sambamba. Viko viwanda vipya ambavyo vinajengwa kwa ajili ya kuchakata mifugo, lakini vile vile viko viwanda vya zamani ambavyo vinakwenda kufufuliwa. Vipya tunavyo kadhaa. Kwa mfano tunacho kiwanda kule Longido cha wawekezaji wa Tanzania wazawa kinaitwa Elia Foods, lakini vile vile tunacho kiwanda hapa Kibaha cha Tanchoice. Lakini vile vile kama haitoshi, viwanda vya zamani vinavyokwenda kufufuliwa ikiwemo kiwanda kile cha Safi pale Sumbawanga, kiwanda cha Tanganyika Packers Shinyanga, vyote vimepata wawekezaji, na TMCL pale Dodoma kimepata wawekezaji, na vingine vya uvuvi vidogo vidogo vimeanza kupatikana katika ukanda wa pwani, kama Bajuko pale Mkuranga na Alpha Crust kule Mafia, lakini na vile vya Ziwa Victoria vinaongezeka, vingine vilianza kukimbia sasa vimerudi na shift zimeongezeka. Kwa hivyo unaweza ukaona kwamba Tanzania anayoijenga Mheshimiwa Rais Dr. Magufuli ni kwa ajili ya faida yetu ya taifa kama leo na vizazi vyetu vya kesho na kesho kutwa. Kwa hivyo ni fahari kubwa, na kwa kusema kweli tuna kila sababu ya kufanya kazi kwa bidii, juhudi na maarifa makubwa sana ili kulifanya taifa letu liende kuwa ni taifa kubwa miongoni mwa mataifa Afrika na duniani kwa ujumla wake.